Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik
Mtu wa spika ikoje?
ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mashekhe wetu, wazee wetu, kiongozwa na shekhe wetu wa mkoa wetu Sheikh Muhammad Sheikh Salim Muhammad Mahame, pamoja na mgeni wetu, mwana wa chuoni wetu, fahari yetu, kipenzi chetu Sheikh Muharram Mziwanda, na wageni kutoka sehemu mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Nafasi yangu ni kutuliza hadhara. Hadhara hii aliyetukusanya hapa ni Bwana Mtume Muhammad. Aliyetukusanya hapa ni Bwana Mtume Muhammad. Bado sijasikia. Aliyetukusanya hapa ni Bwana Mtume Muhammad. Ametukusanya Mtume Muhammad. Katika kutuliza kwangu hadhara, tanukuu aya mbili tatu iwe ndiyo darsa yetu ya kutulia. Ikiwa haujatulia katika aya hizi, basi baada ya hapa hakuna kitakachokutuliza. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu na mtume ambaye leo tumemkusanyikia? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim.
Jamali pamoja na
Innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la yaqilun. Aya hizi ndio utangulizi wangu wa kukutuliza wewe uliohudhuria katika hadhara hii. Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Naamini sote tuliokusanyika hapa ni kwa sababu tumemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hakuna aliyetumiwa nauli, hakuna aliyefungwa kamba, isipokuwa imemleta hapa ni imani ya kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa tuliyekaa hapa naamini sote ni waumini. Mungu anatuambia, enyi mlioamini, msitangulie kwa lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. La tuqaddimu Baina yaday llahi wa rasuli, msitangulie kwa lolote mbele ya Mungu na mtume wake. Hakuna haja ya kufafanua sana kwamba Mwenyezi Mungu akisha hukumu jambo wewe hutakiwi kupinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishahukumu jambo muumini hatakiwi kupinga.
Kashaondoka huku. Aha.
Wattaqullah, Mungu akasema mcheni Mwenyezi Mungu.
Ah, basi kama alishaondoka mama mwambie arudi dereva huku.
Inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia, lakini pia Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno.
Haya.
Mungu akaendelea akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini kutoka sehemu mbalimbali mkafika uwanja huu wa Mitunduruni,
Alaikum salam. Unajua wewe ndio umesababisha. Ukutaka kunielewa vizuri. Hujataka kunielewa, nimekwambia hivi.
la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii,
Ilikuwa vizuri utaondoka na mama yako alafu utaenda kuchukua watoto.
msinyanyue sauti zenu
Basi rudi tu kwenye maulidi, rudi.
zaidi ya sauti ya mtume au juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mama yako si hayuko.
Katika viwanja hivi kinachotakiwa kusikika ni sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Basi wewe rudi maulidini basi. Njoo uje unipe namba yako.
Sauti nyingine haitakiwi kusikika. Mungu anatuambia, enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume Muhammad. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msidhihirishe maneno mbele ya mtume. Tuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yako hayatakiwi yakadhihirika yakasikika zaidi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapa hao ni wageni kutoka nje, mashehe wa wilaya wote
Kajahari ba'dhikum li ba'd, kama ambavyo mnavyodhihirishiana maneno, kama ambavyo mnavyopandishiana maneno baadhi yenu kwa baadhi nyingine.
katibu wa mkoa, sawa.
Mkifanya hivyo, hofu yake ni kwamba antahbata a'malukum, huenda sala zako ulizozisali huko kabla hujaja hapa, huenda sadaka zako ulizozitoa huko kabla hujaja hapa, huenda kheri zako ulizozitoa huko kabla hujaja hapa kwa Mtume, kwa kule kudhihirisha kwako sauti, kwa kule kupaza kwako sauti, basi ikawa ni sababu ya wewe kuporomosha amali zako, hali ya kuwa haujui. Sasa kama haujui, tunakufahamisha. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao watahafifisha, watainamisha sauti zao mbele ya Mtume, katika hadhara ya Mtume Muhammad kama hii, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, watu wa namna hiyo ndio ambao Mwenyezi Mungu amezipa mtihani wa uchamungu nyoyo za namna hiyo. Wewe ukinyanyua sauti yako, yaani utakapokuwa umeihafifisha sauti yako, haitosikika katika hadhara hii sauti yako, ikabaki nasikika sauti ya Allah na mtume wake, basi wewe una athari ya uchamungu katika moyo wako. Lakini mwisho Mungu akasema, innal ladhina yunadunaka min warai alhujurati au alhujarati, hakika wale ambao wanakuita wewe Muhammad nyuma ya pazia. Kuna watu hapa, nishereheshe kidogo tafadhali sana. Kuna watu wana tabia ya kuwadharau mashehe. Naomba nifahamike katika kipande hichi, kwa sababu ni kutuliza hadhara, basi tutatuliza hadharatun adiyun wa hadharatun dharuriyun. Kuna hadhara zingine huwa ni za dharura huko mitaani, zipo zile, ukakuta hadhara hiyo ya dharura. Sasa kina hadhara hii ni hadhara yetu ya ada ya desturi, tunatulizana tukiwa hapo, lakini aya hii inaenea, inawaambia watu wote kwamba innal ladhina yunadunaka min warai alhujurat, hakika wale ambao wanapenda kukuitaita wewe Muhammad nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Ukimwona mtu ana desturi ya kumdharau dharau mwana wa chuoni, ukimwona mtu ana desturi ya kumdharau dharau shekhe, badala ya kumuita kwa hadhi yake shekhe, badala ya kumuita kwa hadhi yake ustadh, anamuita tu we sumwa, anamuita tu we kihucha. Hata Mtume Muhammad aliitwa na watu hao, Mungu ikafika mahala akamtetea. Sasa sisi tusipowatetea mashehe zetu, Tusipowatetea waalimu wetu, tusipowatetea wanawachuoni wetu ambao wamekaa pale, hakuna mtu mwingine wa kuja kuwasemea na kuwatetea. Kuna watu wana desturi za kuwaitaita watu ovyo ovyo barabarani na kuwadharau dharau. Mtu anakaa tu kijiweni kwake, ameshiba pilau lake, anawadharau mashehe, kwa sababu mashehe ni warathatul anbiya, na hata Mtume anasema ulamau ummati kaambiyai bani Israil. Sasa wewe unapokuwa unamdharau mwanachuoni, unamdharau shekhe, basi Mungu anakuambia kule katika Qur'ani, innal ladhina yunaduna, hakika wale wanaomuitaita Muhammad badala ya kumuita Rasulullah au Muhammad Rasulullah, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Ndugu zangu, hadhara ni ya Bwana Mtume, lakini wasimamizi ni wanawachuoni, mashehe wetu. Hawa watu wanatakiwa kuheshimiwa, hawa watu wanatakiwa kuthaminiwa, hawa watu wanatakiwa kujaliwa. Ikiwa utanyanyua sauti yako hapa, utawakera wanawachuoni wale ambao tumewaita waje watupe mawili matatu kwa ajili ya Allah. Utawadharau mashehe wetu na wazee wetu watakuwa wamekaa pale, utakuwa umemdharau Bwana Mtume Muhammad. Na ukimdharau Bwana Mtume Muhammad ni mawili, utaporomosha amali zako au wewe utakuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, aktharuhum la yaqilun. Sasa katika